Wilaya ya Lindi imefungua milango ya kupokea majina ya wavuvi haramu kwa siri, huku wanaojihusisha na uhalifu huo ujitokeze hadharani na kukiri kuacha aina hiyo ya uvuvi, ikiwa ni mbinu ya kukabiliana na kasi ya kupungua samaki wilayani humo. Taarifa Abdulaziz Ahmed kutoka Lindi inasomwa hapa studio.
Akiwahutubia wakazi wa kijiji cha Mchinga wilaya ya Lindi, mkuu wa wilaya hiyo Shaibu Ndemanga amesisitiza kwamba mpango huo wa kujisalimisha wavuvi haramu hadharani unaweza kuwa suluhisho la kudumu kuliko kutegemea doria na misako ya kushtukiza.
Nawaomba sana tushirikiane kuhakikisha tunatokomeza uvuvi haramu. Wavuvi wanaovua kwa mabomu mnawajua, wanaovua kwa nyavu zile ndogo sana zisizoruhusiwa mnawajua, na hawa samaki ni wa kwetu sisi wote, na hawa watoto wetu tunaowazaa sasa hivi wanategemea bahari hii.
Kufuatia kampeni hiyo iliyozinduliwa na kamati ya ulinzi na usalama, jumla ya vijana 15 wanaongoza wenzao katika kuendeleza uvuvi haramu wamejitokeza katika mkutano huo wa hadhara na kuahidi kutoshiriki tena matumizi ya baruti na nyavu zisizoruhusiwa na wao kushiriki vema katika ulinzi wa bahari.
Kwa hiyo mimi nimejisalimisha au ninajisalimisha mimi, na silaha zinasalimishwa kwa viongozi nyinyi, zile zile kwa zimebaki. Tunakuhakikishia kwetu hapa, kwa sababu bahari iko kule, sisi tuko nyumbani. Lakini kama tunalala baharini, maana yake ingekuwa kubuka na kukamata kabisa.
Kama ningekuwa vyeo vya melini, basi labda mwenzangu engineer, mimi captain. Yule angekuwa engineer, mimi captain. Ni kazi ambayo sikuianza muda mrefu sana, na kama miaka 21 tu niliyoshiriki. Unaona? Lakini nasema kwa kauli yangu mwenyewe, sasa hivi basi
Tulichukua kwamba kitu chochote kinachokuwa haramu hakifai mbele ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini la pili, niliingia kwenye Zaburi 71 aya ya kwanza mpaka ya tano, nilimaliza shughuli hii kuwashawishi hao. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuacha shughuli hii, lakini nilikuwa bado sijasalimisha. Kwa nini nasema hivi? Mimi na zaidi ya miaka mitatu minne bado sijaingia baharini kupiga baruti.
Katika hatua nyingine, mkuu wa wilaya ya Kilwa Christopher Ngubiagai amebainisha masikitiko yake kufuatia halmashauri ya wilaya hiyo kutokusanya mapato ya mazao ya bahari kwa zaidi ya miezi miwili kutokana na kutokuwepo kwa vitabu vya kukusanyia mapato.
Mimi kama mkuu wa wilaya haikunifurahisha kabisa, na nimetoa maagizo kwa wahusika niletewe taarifa rasmi kwa nini tumeshindwa kukusanya hizo milioni 22 na laki 7 kwa kipindi cha miezi mitatu, eti kwa sababu vitabu vya risiti vimekwisha.
Upendo Msuya, Channel 10, Dar es Salaam.